Sivyo? Swahili safi ni kupenga. Waislamu wenzangu, naingia sunna namba 6. Sunna ya 6, takhlilu lihyati alkatha, ni kukwatulia ndevu. Ndevu zikiwa nyingi, sunna kuzikwatulia. Takhlilu allihyati alkathifati ni kukwatulia ndevu zikiwa nyingi, ni sunna kuzikwatulia. Kukwatulia ndevu ndio kufanyaje kwani? Na ndevu nyingi ndo zipi na chache ni zipi? Idha sami'ta anna min as-sunnati allati hiya lilwudu takhlilu lihyati al-katha fayajibu ba'da dhalika ma'rifatu al-qilla wal-kathra. Ikiwa unaambiwa ni sunna kukwatulia ndevu zikiwa nyingi, sasa si unatakiwa uzijue? Ujue sasa ndevu nyingi ni zipi na ndevu chache pia ni zipi. Ni muhimu uzijue, kwa sababu zinazokwatuliwa ni ndevu nyingi. Usiokaa na wewe una ndevu nyingi kumbe unaziona ndogo, au pengine una ndogo unaziona nyingi. Ndo yale yalonitokea mimi. Mimi nilitokewa na mambo, na riwaya hii nimeshaieleza mara nyingi. Mombasa, watu wote mnapajua Mombasa, wengi wenu. Mombasa pale stendi panaitwa Mwembe Tayari. Pale pana msikiti, na imamu wa msikiti ule ni swahibu yangu mkubwa, anaitwa Izuddin, yuko inaitwa Masjid Shibu. Nimeingia msikitini hapo Mombasa, nimesali, nina na wanafunzi wangu wawili, tuna mambo huko. Alhamdulillah, tumetoka kusali msikitini Masjidu Shibu, mlangoni nimekutana na sahibu yangu mmoja, mtu wa Tanga, rafiki yangu mmoja anakaa Makorora pale Tanga. Tukasalimiana kwa furaha. Unajua watu mnaotoka nchi moja mkutana ugenini inakuwa ni furaha. Furaha imetuenea. Za siku Sheikh Salama, alhamdulillah tumefurahi. Baada ya salamu akaanza kunilaumu. Anaambia Sheikh bana, mnatuangusha nyinyi, hasa ndo mnatuangusha sisi, wakati ambapo mlitakiwa nyinyi ndio muwe mbele, sie tuwaige nyie, nyie mnatuangusha. Nikajua huyu bwana kaanza kunilaumu. Tumesalimiana vizuri sasa hivi amenigeuka huyu. Namwambia nimekuangusha nini ya akhi? Anaambia unawacha sunna, we hutaki kabisa sunna. Mimi anaambia naam, sunna umekataa kabisa sunna. Nikamwambia haiwezekani, mimi siwezi kukataa sunna za Mtume Muhammad, haiwezekani. Ila nitajie sunna gani niliyoiacha, hili ndo la muhimu. Akanambia huna ndevu, sunna ulioiacha ni ndevu. Kasema sawa bwana, alhamdulillah, nakushukuru kwa kunipa nasaha. Mtume wetu Muhammad anasema ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha, tena nasaha zenyewe kwa lugha nzuri. Unakuwa na nasaha yako alafu unampa mwenzio nasaha billati hiya ahsanu, unachagua lugha nzuri unampa nasaha, usipeleke lugha mbaya, haifai. Nikamwambia nakushukuru mimi kwa nasaha hii, ila na mie ukiridhika na mimi niruhusu nikutajie sunna ambazo umeziwacha, kwa sababu hapa mbele yangu ninapokutizama nimegundua umewacha sunna 100. Yani hapa, na hii ni kwa kuhesabu haraka haraka, na kukuta huna sunna 100 hapa uliposimama, na nitakusomea moja moja kwa hadithi, nitakutajia kila sunna ulioiacha na nitakusomea hadithi hapa hapa. Nikitulia nadhani nitakuona umeacha nyingi. Akanambia shekhe, mimi siwezi kuacha sunna, mie niache sunna mimi? Namwambia umeacha 100. Akanambia zitaje. Nikamwambia sawa, sunna ya kwanza ninayokutajia ulioiacha, al-iktihalu, ni kupaka wanja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya mke wake anaitwa Hindu bintu Abi Umayya, mashuhuri yake Ummu Salama, anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yaktahilu baina ainaihi thalatha maratin, Mtume alikuwa anapaka wanja kwenye macho yake mara tatu. Mimi ndugu yangu nilipokutizama machoni wanja sijauona. Kwa hiyo sunna ya kwanza ambayo huna hapa ni wanja. Akanambia wanja? Nikamwambia naam. Mimi nipake wanja? Nikamwambia naam. Ehe, nikipaka wanja nitapita wapi? Ameniuliza mimi, nikipaka wanja nikapite wapi? Nikamwambia pale pale unapopita na ndevu ndiyo pale pale ukapite na wanja, kwa sababu zote ni sunna. Anaambia shekhe, ndevu mimi dharura. Hizi ndevu wanja dharura, mimi sipaki wanja. Namwambia ni sunna. Nikamwambia naingia sunna ya pili ambayo huna. Anaambia zimetosha, maana kama ya kwanza umeanza na wanja, sijui ya pili inafuata ipi. Madhali ya kwanza ni wanja basi. Amekataa kusikiliza habari ya wanja. Hakadha. Kwa hivyo kuna sunna inaitwa takhlilu al-lihyati al-katha, ni kukwatulia ndevu zikiwa nyingi. Kukwatulia ndevu maana yake ni kuviingiza vidole vyako, idkhalul asabi'i fi asfala dhakni, ni kuingiza mikono yako vidole chini ya ndevu. Vidole si ni hivi, vidole vyako ni hivi, unaviingiza huku chini ndani ya ndevu, unafanya hivi, yani kwa sura ya kama mtu anachana. Ukichukua chanuo si unachana, unabadilisha kama sura ya chanuo, inakuwa vidole vyako ndio kama chanuo, unavitia humo ndani, unachana. Inaitwa takhlilu lihyatil katha. Hiyo ni sunna, alikuwa anafanya hivyo Mtume Muhammad akitawadha. Lakini ndevu zenyewe ziwe zingi, ziwe nyingi. Rafiki yangu pale Mombasa nilimwambia, sasa bana, wewe sunna zingine sikutajie, lakini mie ndevu ninazo si hizi. Nikamwambia si hizi. Anaambia hizo ndo ndevu chache. Ndevu gani hizo bana? Hazina hata ushirikiano. Ah, kumbe ndevu pia zinakuwa na ushirikiano bana. Tukiishi sana tunasoma, ukiishi sana unasoma mengi kabisa. Ameniambia ndevu zako hazina ushirikiano hizo. Fasaltuhu aina almarji'u binisbati lilqillati walkathra, tunarejea wapi? Dalili ipi inayotaja wingi na uchache wa ndevu, kwamba zikishakuwa kiasi hichi ndiyo nyingi zinazotakiwa na zikiwa kiasi hiki ndiyo chache hazitakiwi? Tunarejea wapi? Anaambia shekhe, mmezidi wewe kila kitu mpaka ushahidi. Yaani nyinyi mmezidi tena, kila kitu unataka hoja. Nikamwambia tunaogopa kwa sababu zama zimeharibika. Zama hizi bwana, kama bila kudaiana ushahidi, kila mtu atasema atakalo, na tunakataa wasiseme watu watakayo, waseme yatakiwayo. Kuna tofauti ya kusema utakavyo na kusema itakiwavyo. Sie twataka watu waseme inavyotakiwa. Wanawachuoni wametufasiria ndevu nyingi ni zipi na ndevu chache ni zipi. Wakasema, mmoja ni Imamu Nawawi rahimahullah na mwalimu wake Rafi, wanasema allihiyatul kathifatu au allihiyatul kathatu hiya allati yura dakhila al-lihya au tura al-basharatu min tahtiha. Ndevu nyingi ni zile ambazo haonekani mtu mwili wake wa ndani inda majlis takhatubi. Ukariru al-ibara, al-lihyatul katha hiya allati la tura al-mukhatabu au la tura al-basharatu tahtaha inda majlisi takhatubi. Ndevu nyingi ni zile ambazo ukikaa na mtu ukimtizama kwenye ndevu, ule mwili wa ndani ya ndevu huwezi kuona. Baada ya hizi ndevu ndani sikuna ngozi, uko mwili ndani ile ngozi, ndevu hazikuingia mpaka nyama ikawa ni ngozi. Ya akhi, hizi ni nywele na kuna mahali zinaishia ikafuata ngozi. Sasa ndevu nyingi ni zile ambazo mtu mkitizamana ile ngozi yake ya ndani huioni, yaani ngozi yake imezibwa na uwingi wa ndevu zake. Hizo ndio ndevu zinazingatiwa kuwa ni nyingi. Walihyatul qalila allati hiya ghairu alkathifa, aksu almas'ala, kinyume chake Ni zile ndevu ambazo mtu ukikaa naye mbele yake unauona mpaka mwili wake ndani ya ndevu. Yaani ndani ya ndevu macho yanapenya, yanaona mpaka ngozi. Hizo ndo zinazingatiwa chache bilisani ulama, kwa tafiti za wanawachuoni. Lakini kwenye hadithi hatukuambiwa dalili ya wingi na uchache wa ndevu. Tunaelewana Waislamu wenzangu? Ndevu tuwekeni, tufugeni, kila mmoja ni sunna awezavyo, lakini tusibughudhianeni basi kwa sababu ya ndevu. Isichumike ndevu tena kama bughdha, kubughudhiana haifai. Si tumetakiwa tupendaneni tu, sio? Aibu kubwa mno kukuta Waislamu eti wagomvi kwa sababu ya ndevu. Mimi sijui aibu nyingine baada ya hii. Waislamu mnagombana, hamsemi kisa nini? Ndevu tu bwana, huyo anazo mimi sina. Hii aibu sana hii. Aibu kubwa na haifai. Lakini ikishathibiti kuwa kuweka ndevu ni sunna, imethibiti, alhamdulillah. Haiwezekani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujaribu kunyoa ndevu zake kwa miaka yote ya umri wake. Tunaelewana hivyo? Kwa sababu Mtume kaishi miaka 63, 63 sana. Iondoa ile miaka ya nyuma ya utoto, maana mtu hazaliwi na ndevu, au sio? Na ukimzaa mwanao siku azaliwa ana midevu, basi mtakimbiana pale nyumbani. Sote tumezaliwa hatuna ndevu, zinaota ukubwani. Anzia miaka 15, 20, mtume wetu sasa ana ndevu. Baada ya miaka 20 mbele kuna miaka 43. Jamanini, kweli mtume hakunyoa ndevu kwa miaka 43? Ilikuwa ndevu zinajaa kontena ngapi hizi za mtume? Hebu ikadirie ndevu ambayo hainyolewi kwa miaka 43 itafika wapi ukubwa wake? Kabla ya nususwi, akili ya mwanadamu inasema mtume alikuwa na ndevu na alikuwa anapunguza na ananyoa. Ndiyo ubinadamu. Mnanielewa ninavyosema hivi? Kwa sunna nambari 6 ya kutawadha, takhlilu lihyatil katha, ni kukwatulia ndevu ambazo kwamba ni nyingi. Sasa hoja ya sunna hiyo ni hadithi namba 145 kwenye kitabu kinaitwa Sunan ya Abi Daudi. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha tawadhaa akhadha kaffan mimma, Mtume alikuwa akitawadha anachukua gao la maji, kichoto cha maji, fa adkhalahu tahta hankihi, anaingiza yale maji chini ya koo lake huku chini, fakhallala bihi lihiyatahu, anakwatulia ndevu zake. Anachukua gao la maji Mtume anayatia maji kwenye ndevu, alafu anakwatulia ndevu zake. Ameonekana anafanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na siye tukitawadha tunazo ndevu, tufanye kama Mtume ili tupate thawabu na udhu uwe mzuri. Na nielewa Waislamu, lazima kuweka vizuri sana mafuhumu haya. Siku moja Saudia pale Maka, wanaopajua jua Saudia wako hapa baadhi yao. Nilimkuta Mwarabu mmoja pale Haram, kuna mtaa unaitwa Shariu Al-Khalili Ibrahim, ni mtaa wa Khalil Ibrahim. Sheikh wao wanaojua mtaa wa Khalil Ibrahim. Nimemkuta Mwarabu pale. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Allah kamkirimu ndevu. Mie toka nizaliwe, kusema kweli, huyo ndiyo mtu aliyevunja rekodi kwa macho yangu kuona ana ndevu nyingi. Yaani akajaliwa ndevu karibu gunia. Ya la salam. Ana ndevu sana yule bwana. Zimekaribia zifike kwenye kitovu na hivi pana. Yaani zile ndevu zimekuwa kubwa, yani uso mdogo kuliko zile ndevu. Sawa, nikashukuru alhamdulillah. Lakini sikushughulika naye mimi. Kuna lililonishughulisha la kisheria. Alikuwa kavaa ihramu kwa sababu bado wakati wa hija. Ile ni mwezi 8 watu washahirimia hija, na mtu akishahirimia hija ana miko chungu mzima, na miongoni mwa miko yake asijekata nywele zake, na hasa kwa maksudi.
Yule bwana mkubwa akasimama, anacho kichanuo, na hicho chanuo chenyewe nacho kivunja rekodi. Chanuo lake sijawahi kuliona huko. Sijaona chanuo kama lile. Lile ni special nadhani kwa ndevu zake. Amesimama anachana zile ndevu kwa juhudi sana. Sasa zinakatika katika. Wa huwa muhrimu. Nikamfuata bwana. Kaambia akhi al-Fadhil, hizi ndevu unazitengeneza sawa, lakini zinakatika. Na katika mahdhurati alhaji ni kuto kukata nywele. Unakata ndevu zako. Akaniambia neno moja tu. Akhi, hadhihi mina sunna. Neno moja tu, afu jabari, hadhihi mina sunna. Sikiliza bwana, hii ni katika sunna hii. Nikasema niondoke hapa. Hawa watu wa nchi zingine mara ukajikuta unatiwa vibao huku tena inakuwa. Nimwache huyo. Sasa nataka nimuulize hapa sunna ni nini? Sunna ni hizi ndevu kuwa nyingi kiasi hiki au sunna ni hivi kuzichana? Lakini nikaona niwe na tahadhari hapa. Niwe na tahadhari kubwa, kwa sababu ukienda ugenini watu wa pwani hii ya kwetu hapa, na niwataje hasa watu wa Kilwa, wanasema ukienda ugenini usitandawae. Mgeni hafai kutandawaa. Shasikia lugha? Kutandawaa maana yake ni mgeni kuvaa uwenyeji. Yaani wataka na wewe uende, wanamwenda wenyeji, wanafanya kama hiyo ni kutandawaa. Na mimi nikasema huku Maka mimi huku mimi mgeni huku. Mgeni na huyu Mwarabu isikuwa ndo kwa hawa. Nikitandawaa hapa yatanikuta matatizo. Nikawacha kutandawaa. Lakini nilikuwa nazo nguvu za kutandawaa. Mtu mmoja, rafiki yangu mmoja alitandawaa. Alikuwa anatoa mawaidha mazuri mahali pale Maka kuhusiana na mambo ya subira na nini, mazuri mawaidha yake, mashallah. Lakini baada ya muda nilimuona mahali anapigana vita vikuu kweli. Nikimtaja hapa wote mnamjua. Ni mzuri, bwana chuo ni mzuri tu, nyote mnamjua. Na simtaji. Simtaji. Wote mnasubiri nimtaje na mimi simtaji. Alitandawaa. Mimi sikutandawaa. Kwa hiyo ndugu za Waislamu, sunna hiyo nambari 6.